Morning. Mmeamkaje? Hope mmeamka, kila mmoja ameamka fine. Okay. Thank you for the support yenye mnanipea huku YouTube. Sasa masoga wenzangu, kujeni, maswaiba, kujeni. Kama unajua ulishare hii video ya huyu msichana amekatakatwa kwa inbox yangu, nikakwambia my dear sister, hata ukiangalia hizo chenesa hapo sio mani. Hata ukisikiza lugha au watu wanaongea lugha ingine si ya huku, weka like yako hapo chini. Wachanga kutiswa na vitu zenye hazipo. Sasa saa hii ninaenda kukuwekea picha ya mwenye anatangazwa amekufa. Picha zake zimeunganishwa na hii video yenye imetoka sijui ni South Africa kwa sababu ya kukosana na mtu. Aya, tusikize huyo swaiba mwenzetu vile anaongea, na niliwaambia ikiwa kuna grupu niliwaambia ukisikiza voice yeyote inatoka kwa watu wa Mombasa, funga masikio yako. Kama kuna grupu nilisema hiyo kitu, ukipata voice yeyote mtu anaongea ni wa Coast, funga masikio yako na unyamaze na ufanye kazi zako zingine. Haya, Swaiba tusikize. Huyu Swaiba walikosana na mwenzake. Kukosana na mwenzake ndiye akaenda kumtafutia vitu kama hizi. Lakini wewe before tusikize Swaiba, wacha tusikize hii voice, uniambie wewe na ukurutu wako. Wewe amesema vizuri ni Wakenya wanamhudumia, wewe na ukurutu wako. Hii video hawa ni Wakenya wanaongea. Nimeona mumelia, mumesema Mungu tusaidie, Mungu sijui fanya nini, sijui fanya nini. Jamani. Yaani hebu tusikize kwanza hii sauti yenye iko kwa hii video.
Ndọwasị ya arụ. Egoro ọba ebe ọ dapụgoro adapụ.
Kwenye kuna Kikenya? Kwenye kuna Kiswahili kwa hivyo? Hao ni Wakenya.
Ọ bụrụ mmadụ mee ife a, chụbakwa onye ahụ.
Unasikia ni mochari ya Kenya sasa? Hii sasa ni mochari ya Kenya. Nyinyi wacheni mchezo. Wacheni mchezo na kila mtu ajue muundo ya chenesa za kwao. Kila mtu ajue muundo ya chenesa za kwao. Aya, sasa tumusikie Swaiba wenyu mwenye amewatetemesa, mmekosa kukula, mmekosa kukaa chini. Musikize Swaiba wenyu.
Mwanzo nilikuwa nataka niweke simu chini hapa chaji nilale. Shoga huyu dada Mkenya akatembea na bosi wake Omani. Madamu wake alipokuja kugundua tu ndo kamtafutia sijui watu Dubai Arabi, ndo akamfanyia hilo tukio shoga yangu.
Na anataja mpaka Mungu, toba ya Rabbi.
Hiyo mimi kanirushia Ziani, eti Ziana Saida kale kadada kembamba kale, sio hujawahi kuonana naye huyu anaofanya kazi kwa madamu wake Sauda, yani mtoto wa madamu mama mwana, madamu wake Sauda mwanawe sasa ndo mfanyakazi wake ndo kanirushia hii.
Yaani mpaka anawajua.
Sasa hiyo kasema mimi nimetumia muda si mrefu kwenye grupu langu, wanasema kwamba huyu dada Mkenya anafanya kazi Omani. Sasa sijui ni Omani hapa, sijui huku, sijui Dubai, hata ieleweki, lakini ndo amesema yuko Omani. Kwa hiyo ndo kafanywa hili tukio hapo. Kuna Wakenya wenzie ndo wameambiwa sijui ndo wanaomhangaikia hapo. Sasa sijui, we jamani, mpaka mimi wifi yangu nimeogopa wifi wewe, acha tu jamani, tujibalansi, tutafute matango, tujitie vidole, tukojoe, ili mradi tumalize mikataba. Wallahi.
Huyu mwenye anatuma hii voice anausanga hizi vitu the sexy toys ndiye anauza. Ndio huyu mwenzake akamkataza. Kwa dini ya Kiislamu haturuhusiwi sijui nini nini. Hapo ndio bifu ilitoka. Ndio sasa akakuja kumpost ati amekufa. Na anaelezea vizuri. Lakini wewe mwenye ulisikiza hii voice na ukaendelea kushare ukasema mtu amekufa Omani, ukakuja kuposti mtu amekufa Omani, amekatakata, watu tufunge miguu, tuache kulala na mabosi, tuache, ukaisambaza. Huna akili kozi ulisikia hii voice vizuri, alafu ukasikiza lugha yenye wanaongea kwa maiti, na wewe ukapepa hii ukasambaza. Mtasambaza sana. Kwanza nyinyi wageni mtatetemeka. Najua saa hii hamjalala. Najua saa hii kila mtu anaona Waititu akitembea na kaboksa kake anatoka mbio. Haya, acha niwaekee video hapo msikie mkufi amefufuka.
Habari zenu ndugu zangu wazima, I hope mko poa. Niliyopo mbele yenu naitwa Sabina Martin Mariano, ni mwenyeji wa Tanga, lakini kwa sasa hivi ninaishi Omani, nipo Omani kikazi. Ninapenda kuwatoa hofu ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Kuna picha zangu ambazo zinasambaa kwamba mimi nimefariki. Naomba niwatolee ufafanuzi kuhusu hizo picha au hizo video. Kuna mtu anaitwa Mona hapa TikTok, tulipishana kauli au tuligombana. Huyu dada tuligombana kwa sababu hii, yeye alitengeneza video akasema yeye anauza sex toy na anahamasisha wanawake wengine watumie sex toy. Na mimi nikatengeneza video nikasema, wanawake, utu wetu uko wapi? Inakuwaje mtoto wa kike, mwanamke ambaye unajiheshimu, ambaye ni mama, unakuja mbele ya TikTok au mbele ya nini unahamasisha wanawake wenzako watumie sex toy, na wewe mwenyewe unajitangazia kwamba wewe unatumia sex toy. Nikasema utu wetu uko wapi wanawake? Heshima yetu iko wapi? Ikatokea sintofahamu kati yangu mimi na yeye, tukajibishana maneno mawili matatu. Akaahidi kwamba, akaweka dau kwamba anatangaza dau la shilingi 200,000 kwa yoyote ambaye ana video zangu za uchi au picha zangu za uchi ampe ili azisambaze ili anizalilishe. Mimi nikamwambia, mimi kama mimi ni mama wa watoto watatu ambaye nimetoka nimeacha wanangu huko, nimekuja Omani kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo kwa video zangu za uchi hawezi kuzipata kwa sababu ninajiamini, ninajiheshimu, kama ni wanaume niliwacha huko nilipotoka. Kwa hiyo yeye kama yeye ameamua kutafuta picha ya mtu ambaye amekufa, picha ya mtu ambaye amekufa, akachukua na picha zangu mimi ambaye niko hai, akaambatanisha pale, akasema huyu dada amefariki nchini Omani, ametembea na bosi wake, kwa hiyo bosi ametembea na mume wa bosi wake, kwa hiyo madamu wake akamtafutia vijana akawakodi, akawalipa ili wamuue huyu dada. Kwa hiyo huyu dada amekufa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatoa hofu, mimi niko hai, alhamdulillah, Mungu bado anaendelea kunipa pumzi. Kwa hiyo ndugu zangu pamoja na jamaa zangu, ninawatoa hofu kwa yoyote ambaye ameona hizo picha kwamba eti huyu dada amefariki. Hapana, mimi sijafariki, nipo, nafikiri mnaniona, nipo hai. Na kwanza mimi sio Mkenya, mimi ni Mtanzania, isipokuwa huyu dada mwenye upungufu wa akili ameamua tu kunitengenezea na kunizushia kwamba nimekufa. Kwa hiyo ninakanusha taarifa za kwamba mimi nimekufa, na ninaomba yoyote atakayeiona hii video ajaribu kuisambaza kwenye magrupu mbalimbali, ili kila mmoja ambaye alipatwa na taharuki kwamba mimi nimekufa, hapana, mimi sijakufa. Ni mtu tu mwenye upungufu wa akili ameamua kufanya hivyo. Mimi bado niko hai, ninaendelea kufanya kazi na nipo sehemu yangu ya kazi. Nafikiri mnaona bado nipo kazini, niko hai, nipo kazini, mnaona nipo hai ndugu zangu, nipo kazini. Ni mtu tu ambaye kichwa chake kibovu ameamua kunitengeneza. Kwanza naomba mchunguze vizuri huyo dada hapo kwenye video aliyolala hapo chini na hizo picha zangu, je, vinaendana au ni watu wawili tofauti? Nyie angalieni, au ni watu wawili tofauti. Huyo dada ambaye anaonyeshwa hapo kwenye picha amelala hapo chini na hizo video ambazo mnaonyeshwa mnaambiwa kwamba ndio mimi nimekufa, au ni watu wawili tofauti. Amezunguka, amekosa picha zangu za uchi, amekosa video zangu za uchi ili anitangaze. Kwa hiyo amepata picha ya mtu ambaye amekufa, akaichukua akaunganisha na picha zangu mimi, anasambaza huko kwenye magrupu kwamba mimi nimekufa. Mimi niko hai, bado ninaishi. Namshukuru Mungu bado anaendelea kunipa pumzi yake, na kama mnavyoona hapa bado nipo eneo langu la kazi. Alhamdulillah, nimebakisha miezi mingapi tu nimalize, nirudi nyumbani niende nikawasalimie watoto wangu. Kwa hiyo hizi taarifa za kwamba mimi nimekufa, eti huyu dada ni Mkenya, alitembea na mume wa madamu wake, madamu wake akamkodishia wauni ili wamuue, sio kweli. Hizo taarifa mimi ninazikanusha, sio kweli. Asanteni sana.